Ewe kijana mwenzangu, chukua hii ikusaidie maishani. Langu jina ni Daniel Michael. Nawaandikieni nyinyi vijana wa kiume wote, maana mna nguvu na mmejaliwa na Mwenyezi Mungu, utashi, hekima na busara. Yote haya ni ili muweze kutawala kila kitu tokea kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu huu. Wekeni wivu pembeni na yafuateni haya. Oa mwanamke ambaye unaweza kusali naye, na sio kwa sababu anajua kufanya tendo vyema. Mwanaume bora kamwe hapimi kwa idadi ya wanawake alionao au aliotembea nao, bali kwa idadi ya wanawake aliowaambia mimi ni mume wa mtu au ninaye mtu tayari. Kuna aina ya wanawake unatakiwa kuwaepuka kabisa kwa gharama yoyote ile. Wanawake wanaodhani uzuri wao ndio bora zaidi kuliko tabia zao. Kila mwanamke anavutia akivaa nguo fupi inayoonyesha maungo yake wazi. Ila kama utakuta mwanamke amevaa nguo ndefu au za kusitiri mwili wake na bado anavutia, huyu tunamuita dhahabu, anathamini mali za mumewe. Kama usimpe mwanamke mimba ya mtoto kabla hujampa mimba ya malengo akayatimiza. Tafuta mwanamke ambaye atakupa challenge ya maisha na kuongeza uwezo wako wa kufikiri, na sio mwanamke wa kila kitu unamwambia anakwambia ndiyo mzee. Wanawake wakamilifu hawapatikani popote duniani, ila wanawake bora wapo kila mahali. Mwanamke anaweza kukusaliti, ila Mungu hawezi kukusaliti. Hivyo basi, kabla hujampata mwanamke, mpate Mungu kwanza. Kuna raha sana kuwa ndani ya Mungu, asikwambie mtu. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa makala hii. Asante na bye bye.